Feisal tayari ni mnyama, hiyo fedha wanataka kuila. Ni maneno ya Alex Ngereza ambaye ametoa mtazamo wake na mawazo baada ya tetesi kudai kwamba klabu ya Yanga imeweza kuanzisha utaratibu wa kudai kwamba kuna tofali la ubingwa, yani wanachama waweze kuchangia pesa ili waweze kusajili wachezaji ambao wana viwango, huku akidai kwamba nasikia mashabiki wanachangishwa fedha ili Feisal Salum anunuliwe, lakini nyumba ili amwage wino. Ngoja niwasaidie kitu kimoja, tayari Feisal ni mnyama, hivyo fedha wanataka kula hao watu, ila sijui ni kina nani. Ukiwa huu ni taratibu ambao uliweza kutangazwa na afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe kwa kudai kwamba anataka wanachama waweze kuchangia kidogo kidogo ili waweze kusajili wachezaji ambao wana viwango ambao watasaidia timu hiyo ili timu hiyo iweze kupata wachezaji ambao watawasaidia kuchukua makombe zaidi. Kwa mujibu wa Alex Ngereza anadai kwamba lengo lao la kwanza ilikuwa ni kuweza kupata pesa ambayo itawasaidia Feisal aweze kusaini mkataba kunako klabu hiyo kuitumikia, huku akidai kwamba pesa hiyo haiendi kwa ajili ya kusaini Feisal au wachezaji, kwa kuwa Feisal ameshasaini na klabu ya Simba na hivyo ni mnyama tayari. Hiyo pesa wanataka tu kuila, ila hajui ni kina nani ambao wanataka kuila. Ikumbuke kwamba tetesi za mchezaji Feisal na klabu ya Simba zilianza toka msimu uliopita, ambapo ilidaiwa kwamba Feisal alitoka Yanga ili kwenda kuchezea klabu ya Simba, lakini safari hii tetesi tena zikadai kwamba Feisal anataka kurudi kunako klabu ya Yanga, huku zikiwa zinadai kwamba ameshasaini na klabu ya Simba. Ikumbuke kwamba Feisal yeye kwa sasa anakipiga kunako klabu ya Azam na ndiye mfungaji bora kwenye timu ya Azam. Ila safari hii tetesi zinadai kwamba mchezaji huyo ameshamalizana na klabu ya Simba, lakini pia tetesi nyingine zinadai amemalizana na klabu ya Yanga ambao kwa sasa wanachangishana ili kuweza kumpata Feisal aweze kuwatumikia kwa mara ya pili tena baada ya kuweza kutumikia kwa misimu kadhaa iliyopita, na ndipo ambapo akatimkia kunako klabu ya Azam FC.